Yes. Mnaendeleaje guys? How are you doing manze? Tuko ile msimu wa World Cup eh? World Cup inashika guys. World Cup inashika kama nonsense eh? So far what's your favorite match? Mimi my favorite matches zimekuwa zote ni za Argentina. Ya kwanza ilikuwa ya Argentina na Cape Verde. Cape Verde ikatolewa mazee. Cape Verde ilijituma kama sijui nani. Ilijituma kama mtoto yatima guys. The next match ilikuwanga ni Argentina versus the Pharaohs. Hii nayo sasa ilikuwa talk of the town. Hii iko na kesi guys. Hii iko na kesi kotini. But guys, let me ask you something. What is happening to African teams in the World Cup? Before tuingie kwa hiyo story mazee, wacha kwanza nijipige introduction. Naitwa Crushal na mimi ndo niko guys. Yes. Ni kubaya hapo hivyo kwa World Cup man. So many countries za Africa ziliqualify. Na hata kwa round of what 32 kulikuwa na I think 9 ama 7 African teams ziliqualify. Zilifanya fiti sana kwa ile, I don't know ilikuwa inaitwaje hiyo ya ndio ikaingia kwa hii round of 32 guys. But now after that one by one zimekuwa tu zikitolewa kama, zinatolewa kwa hii kikombe kama tea bag guys. And you come to ask yourself, ni nini mbaya? Ni nini mbaya na Africans? Si ati ni talent hatuna. Man, talent tuko nayo guys, tuko na talent. But mbona hawa wazungu wanatunyorosha hivi vibaya? Sasa nimekaa chini nikashindwa tumerogwa ama ni nini? As we speak ni Morocco peke yake imebaki kwa World Cup. Na guys, tunahesabu masaa watolewe na France na si ati nini. Nimepiga research yangu nikakuja nikajua, oh, these are the problems facing Africa. Na ndio maana hawawezi kaa kwa World Cup na wafike hata finali. World Cup imekuwa there since 1930. Okay, African countries watajitetea waseme, hey, we were colonized. But by 1994 hakuna country ilikuwanga nini, haiko independent. The last country ilikuwa ni what? Ni South Africa ama ni whatever. South Africa ilipata independence 1994. Sawa? Meaning by 1980 hao wengine walikuwa wamepata independence wakina Kenya 1967 na huko 1963. Those are 40 years plus, almost 50 years. Hakuna hata country hata moja ya Africa ishai hata shinda World Cup. Hatuna goat. Hatujaifika final. Hakuna. One of the reasons ni maze, governments za Africa they don't care about football. They don't care about football. Politicians, government officials, kazi tu ni kunonesha tu tumbo zao. Si ndio? Because tell me why, for instance, in some countries unapata hakuna hata playgrounds. Mimi when I was growing up, manzi kulikuwanga na tu viwanja tunaweza cheza cheza. Siku hizi kumewekwa manyumba ama kumejengwa soko za kanjo. Watoto sasa hivi wanacheza kwa kabro, kwa barabara, gari ikipita wanasonga kando. Watoto wanacheza kwa barabara, hata waheshimu wazee mazee. Unapita kwa barabara unavalishwa kanzu na mtoto. Because nyumba nini zote, ground zote either zimejengwa affordable housing. Yani government ina prioritize kutengenezea watu nyumba as opposed to kutengenezea watoto viwanja mingi za kucheza mpira. Guys, na mna expect muende World Cup mpige Argentina, muende World Cup mpige France. Kwani we nyinyi fala nini? Imagine in the whole of Africa, niambie ni country gani iko na academy ya football? Like mtoto anaamka hivi asubuhi, anaenda class 1 2 3 1 1 hour 2 hapo, and then hiyo time nyingine yote ni football.
Kustudy football iko kwa kichwa. Mtoto by the time ako 15 years anaweza hata kuwa referee, anajua rules zote za football, anajua everything, foul nini. Yani ball iko hapa, venye mnakuanga mnafundisha watoto mitochondria. Unafundisha mtoto mitochondria na mtoto ako na talent ya football. Hapo ndio African countries tunakosea. Majuu mazee wako na academy, unasikianga the best academy ni Arsenal Academy. Mzazi ameona mtoto anapiga piga kasuku teke akajua wewe ni footballer. Mbio sana. Arsenal Academy, Barcelona Academy, Manchester Academy. All over the world countries ziko na academy. Huku Kenya nothing, nothing, nothing. Juzi hata ndio hata kiwanja inajengwa. And you can't even access that kiwanja guys, ati kwenda kucheza huko. Mna expect watoto wajue ball wapi? Sasa hiyo watoto wamejaa kwa nyumba wakicheza PS. Bro, hauwezi learn mpira na PS. Hauwezi learn kucheza ball atuchengane na Messi huko, unachengana na Mbappe, utavalishwa kanzu ukuwe mama. Utavalishwa kanzu uanze kuongea Kiswahili sanifu huko hivyo na akina Mbappe. Hakuna academy. The only countries Africa zenye zinajaribu zenye ziko na academy ni hizi countries unaona by this zimequalify World Cup. Morocco iko na football academy. Nigeria nimesikia kuna academy. I think Egypt. Unasikia? Senegal. Hizi ni countries zimecheza World Cup guys, ziko huko. Kenya, Tanzania. Tunajua tu Diamond. Guys, if you want to make it in football, mimi by the way huwezi nipata na support African team for football until we change our ways. Bro, huwezi shindana na watu wanacheza kwa academy. People who are playing in academies wakienda pale, una imagine unatoka academy kama umesainiwa. Watu wanasainiwa from academy. In Africa what happens? Corruption. Anko yako sijui ako kwa hiyo board ya football. Anakuita, hujui kitu, unaambiwa wewe si unajuanga kucheza mpira pale mtaani, wewe kuja striker. Huko hivyo majuu watoto wanasainiwa from academy. Wewe unasikianga unasema nini? Hakuna kwenda kwa ati sijui wapi. Wasa wakikuja kuscout wanakuja kuangalia academy students venye wanacheza. Au academy students wakienda kwa team wanapatana na other academy kids. They have been taught the same rules, they know the same. Wakienda pale wanaonana vibaya sana, unashindwa kwani watu walianza kucheza mpira kwa tumbo? Ni cause wamechukulia football serious. Ni cause wanachukulia football serious. Football sio jokes. It's something you have to sit down and actually learn end of practice kwa kiwanja. But Kenyans tunadhani tu ati utacheza tu hapo hivyo kwa kabro, alafu ati uko na dream ya kusainiwa nini Arsenal. Mi hata sijaona scouts wakikuja huko. Hatuna academies. Another thing, umeona venye France kumejaa Africans. Most of those players, black players you see on those teams, they are Africans. Bukayo Saka ni Mnigeria. Sawa? Mbona wanaenda huko? Mbona wanachukua hiyo nationality? Because wako na dual, unapata wako na dual citizenry. Wana decide, you know what, in Africa it offers me nothing. Because unapata Africa something as small as paying players bonuses, paying players well, buying them good kits, giving them good training facilities. Hakuna kitu kama hiyo. Juzi umesikia watu players wa Senegal ati wamebaki US, ati federation ilisahau kuwabukia ndege ya kurudi mtaa. Surely, as a federation, that's your only job. You dream it, you wake up, you eat it, that's your job. Unasahau aje kubukia watu wenyu ndege? Si mara ya kwanza tumesikia African players wako majuu wanateseka, hoteli hakuna hata nini. Vitu kama hizo ndo zinafanya players wako stress, wako zile za guy, Hata juu tunacheza hapa, tutalipwa kweli? Hizo ndio vitu zinawasumbua. Majuu hakuna kitu kama hiyo, kila mtu ako kwa contract, you know your pay. Unajua vizuri sana ukiitwa uingie World Cup, ujoin national team for the World Cup, you know how much you're going to earn. You're happy. Your family is happy, they wamelipiwa, wamekuja kuwatch. Hakuna kitu inawa stress. Kenya sahii mkiitwa World Cup, huku hivi venye mnashindanga mkiwika kwa klabu, sijui nani must go. Because you have your own problems. Other countries hakuna kitu kingine wana worry about. Huko Africa una imagine shit, sasa manze nikimaliza kucheza World Cup narudi kuvuruka mitaro, narudi kutembea kwa barabara nikihofia kupigwa na kugongwa na nduthi, narudi mtaani nikihofia kuibiwa na goons kwa hoteli. Imagine other countries systems are working, but in Africa shida, njaa. Huwezi piga Ronaldo na njaa guys, huwezi piga Ronaldo na njaa, huwezi piga Ronaldo umeumwa na kunguni guys. Hawezi nipata nikisupport any African team, niiteni racist. Never, because they have not proved themselves. The governments of these countries, we are 54 for crying out loud, 54 countries. Hakuna hata country ishaifika final. Maplayers wenye wako na dual citizenship wataki kuwachezea nyinyi ya Africans because wanaona hakuna anything they benefit. Politicians kazi tu ni kujaza tumbo. Politicians anatokea mahali, hey, nitajenga barabara. Bro, other countries hakuna kitu kama hiyo. Infrastructure ishakuwa set. Kazi ya president ni kuoversee, just overseeing. Na maybe my medical policies here and there. But infrastructure imalizwa kujengwa kitambo. Hautaienda US upate kunajengwa unless uko mashambani. But hizi towns unasikia New York whatever, hautaipata new building inakuwa constructed, ati new roads are being built. Bro, hizi ni vitu ziliwekwa na wakina Bush kurudi nyuma. But Africa mnatembea kwa vumbi, politician anakuja, mkinichagua, players wanacheza kwa vumbi. Alafu una expect kwenda kushindana kwa carpet. Bro, unanyoroshwa machobo huko, unajuu juu, unadhani uko nchi nyingine. Africans tukue serious. If we really want to compete with the other countries, because Africans, we are so talented. Angalia timu ya France. France 90% ya hiyo timu ni wametoka Africa. But the only advantage ni wameingia academies za majuu, wakajifundisha the skills huko majuu, better facilities, na ndio maana wako hivyo. Africans, we are so talented bana. We are so talented. But sasa, come on man. Anyway man, niacha niendelee kusupport goat wangu Messi. Akipatana na Mbappe huko mbele shida yake man. Mi sijui nini ilimpeleka. Yo, naitwa Crushal na mimi ndo niko manze. See you on the next one. Adios.